Simon, umerudi saizi ligi yetu inaendelea. Nakumbuka wakati unaondoka Young Africans ulikuwa top scorer wa timu na ulikuwa unatokea pembeni.
Mara mbili.
Yes, mara mbili mfululizo.
Mfululizo.
Wydad baadaye wakakuconvert ukawa kama mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Ukiangalia ligi yetu ni winga gani ambaye unamwangalia alafu unasema huyu ananivutia sana?
Kwa hapa winga. Mawinga wako wengi.
Ila mmoja ukimwangalia unasema huyu anavyocheza ana kitu fulani special ambacho kinanivutia sana.
Mawinga wapo wengi. Na mawinga kama watatu hivi.
Unaweza kuwa rank kwa namba 1 mpaka 3.
Yaani kwa upande nizungumzie Yanga kwa sababu Yanga ndo nimeanza kutoka pale. Yanga pale Max anatumika kuna namba nyingi sana. Lakini mimi Max naweza nikampanga winga. Naona wanamtumia sehemu nyingi sana, anacheza namba 10, anacheza namba 6, anacheza namba 8. Naona anacheza sana, lakini mimi naweza nikamtumia kama winga. Kwa sababu ana kifua, ana pesi. Anaweza akawa kimbii kama mimi, lakini kuna ile pesi yake ya uvumilivu ile.
Work rate yake, yes.
Anaweza akatumika kama winga. Ni mchezaji mzuri sana. Nimemwangalia, nimemfuatilia. Lakini pia Azam, Iddi.
Iddi Nado.
Iddi Nado ana kitu na nishamwambiaga hata timu ya taifa. Ambia una kitu wewe. Jitahidi una consistency nzuri. Unajua wachezaji wa Tanzania sometime wana
Muendelezo.
Mwendelezo
muendelezo.
Mwendelezo, yes.
unawasumbua.
Siwasemi vibaya, ile tu muendelezo. Mimi nimepita kuna hiyo situation hizo, kwa hiyo najua yani. Alafu watatu yule Mpanzu pia.
Elie ambaye saizi Yanga Simba anamtumia kama namba 9.
Yule ana kitu pia. Nimemuona kwa sababu mchezaji mwenye speed unamuona ana pace yani. Ana pace nzuri. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao nimeweza kuwaona kwa hizi timu tatu kubwa. Yeah, nimeona.